Anayefahamika kwa jina la Kipa Katoka. Siku hiyo aliamka, akili zilikuwa ziko nyumbani, ye mwenyewe yuko mtaani. Habari zenu jamani, mmeamkaje? Natafuta wafanyakazi, mwandike proposal na barua, nataka wafanyakazi kama mmoja hivi. Wewe hebu nisubiri mjinga mmoja wewe, subiri hapo. Nani mjinga wewe? Nani mjinga? Nani mjinga? Nilikuwa naongea na yule wewe. Mbavu boya. Mara kidogo bwana mdogo naye akawa anaelekea kule kule walipo. Sasa nyie nini mnanipa simu? Chukua simu yako. Unanipaje simu? Habari za asubuhi, mjambo. Hatu jambo. Kumbe hiki kitu ndo kilivyo. We ana hujajamba?
Mwenyezi Mungu anampa mja wake kile anachostahili. Hasa katika hili inshallah Mwenyezi Mungu atafanya ajualo. Shenzi yeye.
Kwenye penalti msije kuhesabia kama nitakuja kukosa. Hebu sogeza watu pembeni kwanza kidogo.
Hebu muda wanaume kaa pembeni.
Hebu sogeni pembeni mbapige chama hapa. Kama utagela nitakosa ujue kuna vuta, tumia nguvu.
Nani nafu.
Mveshe shingoni. Hebu saidia hapo, vuka shingoni kwenye bwana, mweke kwenye mguu, vuta, hakikisha vuta. Babu mjinga mmoja. Kwa nini unaniongopea kila siku unasema una mwanamke? Yule nilimkuta kwenye simu ni nani? Sasa yule si kwenye simu, aya, umeniupasua. Pumbavu mjinga, acha kunizoea mjinga. Mwanamke kinakwambia sina mwanamke. Una mwanamke mjinga na yule nani nilimkuta kwenye simu? Sasa si ni kwenye simu mjinga, kwani ndo mtu original yule. Nakwambia una mahusiano na Zaituni afu unanibishia kajinga. Ngoja kwanza mke wangu tuyamalize. Jamani wazima sijini huko mmeshindaje goli la kichwa? Kweli ngoja. Unaleta ujinga. Kawaida ya binadamu huwa anang'ata na kupuliza. Alipomfunika mwenzie akaanza kumpiga. Alipokuja kuinuka, alipoona mwenzie amefunikwa akamfunua ili aweze kumsaidia. Kumbe ndio adui yake. Nauza mabeseni. Beseni moja 3,000. Hata ulipasua vipi halipasuki, hili tunauza kwa bei ya 3,000 tu. Gerenti unakaa nalo mwaka. Kama litapasuka unaruhusiwa kurudisha. Ngoja tukuoneshe 3,000, 3,000, 3,000, 3,000. Kama litapasuka rudisha.